Hai, leo nataka niwaoneshe ni jinsi gani unit za umeme huwa zinakimbia katika baadhi ya majumba ya watu. Hapa kama unavyoona hii ni extension, lakini hii extension hapo unapoiona kule tayari imezimwa, na wakati imezimwa tunategemea kwamba umeme huu kwenye extension haupo, lakini ukija kupima hapa, umeona tayari hapa inaonyesha ina moto. Nikipima upande wa neutral napo inaonyesha ina moto tayari. Hili ni tatizo. Na katika hii extension alivyokuwa naitumia imeua feni yake, feni yake imekufa kwa sababu ya hii shida. Na ukiangalia hapa, tatizo sio kwamba labda extension ndio ina shida, hapana, kwa sababu hata nikienda kupima kwenye socket nako kuna shida kama hii. Kwa moja kwa moja, hili ndilo tatizo ambalo wengi linawakumba. Sasa nini kinatokea hapa? Kwa nini ukizima zinasoma fezi zote mbili na ukiwasha inasoma fezi moja? Tayari hii kuna leakage. Kwa leakage either somewhere huko juu, huyu mfungaji, ufundi aliyefunga hakufunga ipasavyo. Kwa sasa hapa naenda kuiwasha hii extension, napima hapa iko on, ukiangalia inasoma, that is normal, lakini nikipima upande wa neutral haisomi, inaonekana iko sawa. Kwa yaani ina tabia fulani ya kufanya nini, kuongopa. Kwa hii ni mojawapo tu, hii ni socket sasa. Ndo just imagine unachomeka TV yako au unachomeka friji lako, hilo friji lako halitoweza kudumu. Kwa ni vitu ambavyo huwa vinawatokea watu wengi. So kama una shida kama hii au ndani kwako umeme una yani unit zinaenda sana wakati vifaa unavyotumia ni vya kawaida, usisite kunitafuta kwa nambari ifuatayo 0688605786. Narudia tena 0688605786. Tafuta kwa namba hiyo, nitakurekebishia mfumo wako, na pia ukihitaji huduma zinginezo za kusukiwa nyumba yako, kurekebishiwa mifumo mingine zaidi mizuri, usisite kutafuta kwa namba hiyo. Asante sana.